ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. لا إله إلا الله شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله أنه لا ينبغي لمسلم أن يلجأ إلى السحرة والمشعوذين لمعرفة ما خفي عليهم من الأمور أو لطلب دفع ضرر أو لجر المنفعة، فليس في مقدورهم أن يعلموا الغيب، فمعرفة الغيب من خصائص الله عز وجل، كما قال تعالى: قل لا يعلم الغيب من في السماوات والأرض إلا الله. حتى الرسل لم يكونوا يعلمون الغيب، فقد قال الله عز وجل لرسوله عليه الصلاة والسلام: قل لو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. وكذلك هم ما ينفعون ولا يضرون. قال تعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يرد فهو على كل وفقكم لما يحب الله واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Tutarudia kwa ufupi sana hutuba yetu iliyopita, kisha tuunganishe tupate kukumbuka yaliyonenwa wiki iliyopita na atakayokunenwa leo. Madhumuni ya hutuba ilikuwa ni kueleza uganga kwa namna ambayo Qur'ani umeuzungumza ule uganga na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wenye mambo haya ya uganga na waganga hoja yao kwambia umetajwa kwenye Qur'ani. Ni kweli umetajwa kwenye Qur'ani, lakini umetoa sampuli gani? Hii ndio ilikuwa madhumuni ya hutuba iliyopita, na tukaona namna Qur'ani imezungumza uganga na namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotutahadharisha na uganga. Na hii ndio amri ya Mwenyezi Mungu, alituambia intanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa ila rasul. Mkiwa na mivutano katika jambo lolote, ufaa haifai, ni sawa si sawa, rudiani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa mtume wake, mtapata ufafanuzi. Yani rudiani kwenye Qur'ani ndio kwa Mwenyezi Mungu, na rudiani katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake, mtapata ule uhakika wa mambo. Na kama tulioona, hakuna hata mahala pamoja katika jumla ya mara 60 ambayo Qur'ani imeutaya uganga, hata mahala pamoja kuutaya kwa jambo zuri ama kwa manufaa hata machache kiasi gani. Sasa tukaahidi kwamba juma hili tutaelezana kuhusu sababu za watu kwenda kwa waganga, lakini mtanisamehe kwa sababu nimeangalia sababu nimepata ni mlolongo wa mambo tawata yeo, lakini yeo tutazungumza ama tutakumbushana male na shabaha na makusudio ya watu kwenda wao kulia waganga. Kwa mganga huwa lengo lake na kusudio lake. Kwa waganga malengo mawili, moya katika mawili. La kwanza hutaka kuangaliliwa, yani kuangaliliwa ni jambo ambalo wewe mwenyewe hukuliua, huisi lalikuwa iye lalitokea iye, utaka kwenda mtu akusaidie akuangalilia, akwambie ilikuwa kadhaa kadhaa kadhaa. Hilo la kwanza. La pili, henda ima kutaka kuitatulia madhara fulani ama kuivutia manufaa fulani ama Mtu fulani. Sasa tutaona yeo, je, haya makusudio na malengo yatupekao kwa waganga, waganga wana uwezo nayo ama hawana na uwezo nayo? La kwanza, watu waenda kutaka kuambiwa mambo ya ghaib, mambo yaliyostamana, mambo ambayo yeye hayaisi, ataka usaidizi kutoka kwa mganga amwambie. Mwenyezi Mungu ili jambo liliweka wazi wazi sana katika aya kadha wa kadha za Qur'an. Miongoni mwa hiyo ni aya maarufu tuisomao mara kwa mara, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi alghaiba illa Allah. Aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa Muhammad, qul, nena, waambie, la ya'lamu, hafahamu, haelewi, haisi, man fi samawati, wote walioko mbinguni wakiwemo malaika na wengine wote walioko, wal ardhi, na walioko kwenye tiati, tukiweko sisi wanadamu na zinginezo, illa Allah, isipokuwa kuna mmoja tu ndio ayuao ghaib, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ndio imani ya Muislamu. Lazima Muislamu aamini hilo kwamba jambo la ghaib, jambo ambalo kwamba ni limestamana, hakuna aitukiao yoyote kuliua jambo kama hilo. Bali pale tuambie Mwenyezi Mungu alimul ghaibi, Mwenyezi Mungu ndiye muyuzi wa ghaib zote. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan, hamuoneshi ghaibu yake yoyote, illa man irtada min rasuli, ila wale mitume ambao amewateua katika mitumi zake waja wake, kwa mitume wale, kwa baadhi ya mambo huwapa habari, kawafahamisha baadhi ya mambo. Hata Mtume swalla salam yeye mwenyewe aliambiwa, qul law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min alkhair wama massani su. Mwenyezi Mungu alimwambia, waambie hao wafuasi wa, qul, nena Muhammad, lau kuntu a'lamu alghaiba, lau mimi mtumi wenu nalikuwa najua mambo ya ghaib, mambo yaliyostamana, lastakthartu min alkhair, nangaliikusanyia chakula na nini, nake najua baada ya siku kadhaa kutakuwa na upungufu wa chakula, taweka akiba niseka kasumbuka. Wama massani su, na hakuna jambo ovu langalipata, kila jambo nangalikuwa nimezee kuyua, kenda hapa tapatikana madhara kadha, kwa hiyo sitokwenda. Lakini kwa kuwa hayui ghaib, alikwenda kwenye zita za Uhud, na hakuna zita ambao Waislamu waliumizwa mno zaidi ya zita za Uhud. Kama alikuwa ayua atatokea yale, angalikwenda hangalikwenda, lakini asili ya kwenda ni kwamba hakuyua kutatokea nini. Kwa hivyo hata mitume sallallahu alaihi wasallam hawayui mambo ya ghaib kabisa, hakuna yua ghaib. Wengine wana itikadi kwamba majini huyu wa ghaib. Na Mwenyezi Mungu pia hilo alilizungumzia kwa kutuambia kwamba an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhin. Wakati Nabii Allah Suleiman alayhi salam, na kama tuyuwao ndiye mtume peke yake ama ndiye mwanadamu peke yake Mwenyezi Mungu alimsakhirishia majini alipokuwa wamewasimamia majini katika kufanya ile kazi yake alowapa, alimtari Israeli alimtoa ruhu wakati ile usimeme na majini kufanya kazi. Sasa majini kila akinua kitu amuona Sulemani upo tu, aende kulala, hapumziki. Meamua huyu hatupi nafasi. Sasa hawana habari. Mwenyezi Mungu anasema lau kwamba walikuwa wayua kwamba ghaibu, wangalijua Sulemani mzee kufa, lakini hawakuyua hilo, na wao mwangalia ni yule pale imetwaliwa ruhu na wao wako hapo hapo wakezea tekeleza ile kazi alowaambia, aliwapa habari isipokuwa ni mtwa taakulu min saatahu, mtwa si jini, mtwa akala simbo Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Suleimani kapomoka, ewe kalama ufie siwa yeo siwa yana huyu, sisi tukezenye tufanya kazi kwa hata majini kama ni kuyua ghaibu angaliwa siku hiyo. Wale wakwambia tuna rohani hakuna mwenye rohani wa mtana, ile ni aina ya maradhi, ni aina ya histeria. Wale wapandao marohani wakaangukizanya hakuna kitu kama hiko, zile ni aina ya maradhi ya kiakili. Kwa hilo ni la kwanza ambalo tumeona kulingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba ni jambo hawaliwezi, hawawezi kujua ghaibu kabisa, hakuna kiumbe ayuao ghaibu. La pili ni hili kwamba mtu ataka kufanywa jambo la manufaa ama kuepuliwa jambo la madhara, hili pia si uwezo wao. Mwenyezi Mungu alituambia in yamsaska Allahu bidhurrin Fala kashifa lahu illa huwa wa yuridka bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuonda wewe kwa mambo ya madhara, mambo yoyote ya maradhi, basi fala kashifa lahu illa huwa, hakuna mwenye kuepulia yaliyokukumba ila ni yeye. Ule alokutweka ndiye mwenye uwezo wa kukutua, hakuna mwingine aweza kukusaidia kwa lolote. Ukiharibikiwa, mambo yakienda msobe mnobe, lolote, si sumbue kwenda kutapilia wanadamu kama wewe kwamba wataka wakusaidie kukutatulia matatizo yako. Hawawezi, si uwezo wao, na Mungu ndio alionena. Na mahali pengine alituambia Mwenyezi Mungu kuhusu hilo, ma yaftahi llahu linnasi min khairin fala mumsika lahu wama yumsik fala mursila lahu. Khairi yoyote, wema wowote, ufanifu utakaokuwa Mwenyezi Mungu akiukabilisha kwa mtu au kwa watu, hakuna mwenye kuwaziwia, mwenye kuwabasa wasipate lile na ambalo hataki watu walipate. Wama yumsik, na aliziwiao Mwenyezi Mungu hakuna mwenye kulipeka, fala mursila lahu. Na Mtume sama alituambia katika hadithi yake maarufu, lau walikusanyika umma, lau ijtamaatil umma, umma ukadirikana pamoja, wakaamua kwa kauli moya, sisi tunataka kadhaa fulani tumfanyie jambo kadhaa la kumfaa, ama tumuondolee kadhaa la kumdhuru. Atuambia Mtume salama, lan yanfauka bishaiin illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, hawatoweza kukunufaisha kwa lolote ila kwa jambo ambalo tayari toka nyaka hizo na zikaka Mungu amekuandikia kwamba manufaa haya, ufanifu huu utamsikilia fulani, utasikilia, lakini si watu. Watu hawawezi kukuletea manufaa wala hawawezi kukuepulia madhara. Wanijtamau ala an yadfau anka dharran falan yadfau anka bishaiin illa bishaiin qad katabahu Allahu lak, hawawezi kukuondolea ala kukudhuru ila kwa jambo ambalo Mungu amekukadiria likupate. Lile likupatalo si kutokana na wanadamu wendo, ni kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aziwao mwenyewe kwa hikma yake amekukadiria lile likupate, likusikilie. Usitie wasiwasi ukadhania watu ni fulani imenisukumiza, ni fulani imenifanya kadha. Hakuna mambo kama hayo, si uwezo wao. Alikukadiria Mwenyezi Mungu kulipata utalipata, na ambapo kukadiria kulipata hata ukashika mbingu kwa mikono ulipati. Je, sasa haya ndio madhumuni kama tulivyoona, madhumuni ya wapekao watu mawili ni hayo, na hawa wende wao hawana uwezo wowote katika hayo, hawawashi hawazinyi katika masala haya. Lakini je, kuna hasara gani ya mwenye kuwatapilia hawa watabiri? Na Mtume sasa aliwawanya mara mbili watu waendao kwa waganga. Kwanza akatuambia man ata arrafan, mwenye kumwendea arraf. Arraf ni kutoka neno arif, arifa, ameyu maarifa, mwenye kumwendea mtu anayoidai kwamba mambo yaliyostamana. Wewe ukenda tu kwa ule ambao aidai kwamba yaliyostamana, an akenda akamuuliza yambo tu, lam tuqbal lahu salatun 40 laila. Yeye amekwenda kuuliza tu, pengine amekwenda tu kwa nini kutaka kumjaribu kumwangalia, ni mkweli huyu ama la. Kule kwenda tu kwako wewe ni hatia kubwa. Rada yako hasara utaka kupata ni kwamba siku 40 utakuwa huswali na ni lazima uswali na hupana upataji siku kila siku. 5 mara 40 ni ngapi? 200 nafikiri. Kwa hiyo zipindi 200 zako utakuwa huinama, ukiinuka huna upatacho. Hatia yako ulikwenda kwa arraf, angalilia, akiwa angalilia kwa chuo bar, angalilia kwa kuhesabu nyota, angalilia kwa kusoma kikombe cha kahawa. Zote hizo ni mbinu za watu kuhadawa na kutezwa shere. Atakao kuwa madam yeye huidai kwamba yu aliostamana, basi yeye ni arraf na mwenye kumwendea ni hoyo yeye, hata katakabaliwi swala yake 40. Hakuamini, meuliza tu. Je, ule mwenye kuendewa Jaza yake ni gani? Huyu ni yule aliyokwenda kuuliza tu. Man ata arrafan, mwenye kumwendea mtabiri, fasalahu, akamuuliza kitu, lam tuqbal lahu salatun 40 laila, swala zake muda siku 40 hazitakabaliwa, zendi mahala kubakia pale pale. Kuna na mwingine ata arrafan, mwenye kumwendea mwangalilizi, mpigaji bao ama mtabiri, fasaddaqahu bima yaqulu, huyo wa pili amekwenda kuuliza na alipopewa jawabu ameamini kwamba ndio haswa, ni kweli, hakuna hada, ameniambia kweli, kama mambo sura yaliyo, kama wewe yayua sura yaliyo ni yao, ndani kwenda kutaka kuangaliliwa na wewe yayua kwamba ni yao. Kuna tofauti mwenye kuuliza tu kauliza na mwenye kuuliza akaamini jawabu alilopoa. Huyo alioamini jawabu lililopoa, Mtume atuambia faqad kafara bima unzila ala Muhammad, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakuwa hakuamini aloteremshiwa Muhammad, ameakanusha aloteremshiwa Muhammad. Kwa sababu gani? Kwa sababu aloteremshiwa Muhammad kuna neno Mungu aliyotuambia, la ya'lamul ghaiba illa Allah, hakuna ayua ghaibu ila ni Mwenyezi Mungu. Sasa ukaenda ukamuuliza kakwambia na ukaamini kwamba umeweza kukanusha huku ayua ghaibu mbali na Mungu, naye ni huyu. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana katika itikadi kama ni itikadi ambazo hazistahiki Muislamu. Kwa neno uganga na waganga, neno uganga Kiswahili ni kushalikishaliki, kubambanya bambanya. Tugange gange, yule mwambie mwende Tanga hili alitoboa, ya tugange gange tu twende kuganga ganga. Kwa hiyo mganga yeye ni mtu kubambanya bambanya, kushalikishaliki, kuhada watu na nganya haki mali yao na kutia husma baina ya watu. Watu huteta kwa ajili tu mganga amemwambia alokufanyia kadhaa ni fulani fulani ni fulani, basi mzee kuamini kwamba ni fulani. Kuna triki ambazo huzitumia mbalimbali kama tulivyoona Mwenyezi Mungu alivyozungumza kwenye Qur'ani, alituambia ni kisirimato, kisirimayua akifundisha kisirimato akiwa taifu ujanja na mkono. Kwa hiyo haya ndiyo masala ya uganga, na ni kitu ambacho hakipendezi, haifai kwa Muislamu kuwa na itikadi kama hizo. Ni mtu ni kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alituambia kwenye hadithi, tukimalizia, ni kuwa ijtanibu saba almubiqat, epukani mambo saba yenye kuangamiza, kumwangamiza mtu, kumwangamiza umma pia. Umma huangamia iwapo majority yao au wengi wao watakuwa wana itikadi kama hizo, hawafanyi jambo. Wengine hao mwenye itikadi za waganga ni kwamba lolote limpatalo, hata kishikwa na malaria, ye haoni kwamba malaria hii taona ni atakwenda kuzengea talengea mbe, atakwenda kuzengea, badala kwenda kuzengea sindano ama tembe za kisawasawa za kutibu malaria, lolote limpatalo, zile sababu nyumbani kwake kukizuka matatizo, hayaoni yale matatizo kwa kuwa ni mambo yana sababu zake, taona ni uganga ule umemsukumiza, ule umemfanya yao. Hii ndio moya katika madhara ya watu wenye itikadi za uganga, ni kwamba akili zao hazifanyi kazi. Waambiwa watazimu, lakini akili zao hazifanyi kazi. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim.
Amu TV behind the